Oh yes, Livenagee session ambayo huwa nakutana na mtu hapa kupiga naye stories, lakini hii ni tofauti kidogo kwa sababu ni mtu ambaye aliwahi kuwa kwenye hii session mara mbili nadhani, na sasa hivi yuko hapa kwa sababu nyingine tofauti kabisa, lakini sababu mbili. Ya kwanza ni kwa sababu the fact kwamba ndo mara ya kwanza nakutana naye Tanzania, alikuwa mashariki ya mbali Peace. Lakini sababu ya pili ni kwamba anakwenda kuwa familia ya madini.com, kwa hiyo tunamtambulisha. Karibu sana Peace.
Asante, shukran sana.
Mara ya kwanza naongea na wewe ukiwa Indonesia, nilikuuliza culture shock za wewe kama Mtanzania kufika Indonesia, ukanielezea.
Ndio.
Umekaa Indonesia, umerudi Tanzania, kuna vitu ambavyo umeanza kuhisi ni weird like Tanzania mbona kama sijazoea mimi.
Yeah, cha kwanza ni muda.
Okay.
Ukifika huku unakuwa unalala muda wa kule. I mean, yeah.
Okay.
Na ukifika kule kama ndo umetoka huku unakuwa unalala muda wa huku. So inachukua muda kwa wewe kuadapt yale mazingira. Kama kule ulikuwa unalala saa 5, huku utajikuta unalala saa 9.
Kwa nini tunapishanaje muda kwa nini?
Kwa Tanzania, Indonesia wapo mbele masaa 4.
4.
Kwa hiyo kama huku ni saa 1 jioni, kule ni saa 5 usiku.
Ya, niliongea na Goza Chuma nadhani, naongea na Roma pia ukiwa Marekani, tunatofautiana masaa mengi, 6 yanaenda 8. Nategemea uko upande gani. Nao akaniambia unapata hiyo. So feeling yake ikoje? Maana yake mwili ulishaanza kuadapt.
Kuadapt mazingira ya kule, kwamba huwa usingizi unakuja mida ya saa 5, saa 6, ambapo huku utakuta saa 5, saa 6 ni mida ya saa 9, saa 10. Kwa hiyo unalala alfajiri, kipindi wenzio wanaamka kuswali na kufanya mambo mengine, wewe ndo unalala.
Okay. So, umekuja Tanzania, umekaa muda gani na nini ambacho umefeel kwamba okay, nyumbani ni bora au sio bora kuliko kule Indonesia?
Actually siku zote nyumbani ni bora.
Okay.
Aha. Nyumbani ni bora, na kitu kikubwa ambacho huwa tunakimisi tukiwa huku ni chakula. Aha. Kule vyakula vyao vingi ni vya Asian, na huku Tanzania tumezoea zetu, tunaamka asubuhi unapata zako chai ya moto kabisa, chapati zako mbili tatu ngapi, lakini kule ukiamka asubuhi sana sana ni es teh, es teh ambazo ni chai ya baridi sasa yenye barafu ya. Na hamna hii maudambe udambe kama tunazoea huku. Kule unakula breakfast kama unakula lunch.
Oh, yeah. Yaani msosi wa kushiba.
Msosi wa kushiba, yani kuna na wali kabisa, kuna na mboga mboga za majani na kila kitu.
Na umeshazoea, umeenda nani uhayani kule hawaja kushangaa hii unataka tule asubuhi.
Wanakushangaa, lakini sasa ndo watachukulia kawaida kwamba
Unataka kusema unakula asubuhi? Peace.
Nakula asubuhi. Wewe uli asubuhi?
Asubuhi nakula chai asubuhi.
Wewe uli asubuhi?
Unakula nini asubuhi?
Kwa huku, kwa sababu huwezi ukaamka asubuhi ukaanza kupika ugali, ukaanza kupika wali. Itabidi tu utengeneze kama ni uji au kama ni cornflakes. Yani kile chakula hivi.
Ndio nini cornflakes dada? Ndio mambo yale mna mimi vyakula vya kwenye supermarket. Cornflakes ni nini jamani? Eti, cornflakes ni nini? Ndio ile mnaita cereal.
Hapana, cornflakes ni inatokana na mahindi.
Cereal sasa
Wameyafanya hivyo wanavyoyafanya wao, kwa wewe ni end product unachanganya na maziwa au unaweza
Umetoa wapi hiyo tabia mtoto wa Tanzania wa conflict? Mimi sijui.
Tumejua kule kule.
Ah, okay. Kwa ni chakula cha Kiindonesia.
Aha. Sio cha Kiindonesia actually, na huku nadhani watu wengi wanafanya hivyo.
Kawa ushuani lakini okay, mimi okay, naomba mnielewe context naulizia hili swali.
Wa aina zote.
Mimi when it comes to vyakula, mimi ni mtu ambaye sipendi kuexplore chakula. Natokea kwenye jamii ambayo napenda vitu natural sana na visiwe complicated. Hata imagine hata burger siwezi kula, pizza siwezi kula, so niko hivyo. Okay, so please turudi kwenye, niliwahi kuongea na Professor Aldin Mutembe kuhusiana na issue ya kwamba China wanakuja. Nazungumzia Asia.
Yep.
Bara la Asia tunaenda kuhusiana nao penda tusipende. Na tumeanza na China ikimaanisha kuna, lakini issue ni kwamba tuko tofauti sana, tofauti na wazungu unajua, kwa maana ya jinsi maisha yetu yalivyo, imani zetu, everything. Na nilimuuliza profesa kama kuna uwezekano wa sisi siku moja kuja kuwaona wale kama ni sehemu yetu. Unajua akija hapa Mchina ni kama tunavyosemaga watu wanne na Mmasai mmoja, samahani. Mimi ni Mmasai. Kwa hiyo na Mchina pia tunamuona ni kama mtu ambaye hafanani na sisi sana, tofauti na upande wa pili.
Yeah.
Hatujawahi kumuona Mchina mweusi au watu wa Asia, you know that.
Yeah.
Unaiona hii kwamba wakati Afrika inahamia Asia, iko siku tuta collide kwenye level hii ambayo tunayo na upande wa magharibi?
Actually inaweza kusema hatuwezi tukaconclude kwamba Afrika ndo inahamia Asia, bali Asia pia inahamia Afrika.
Wow, I like it.
Yeah. Na nadhani ni kitu ambacho wote ni pande zote mbili kwamba zinakuja, sio kwamba ni upande mmoja tu ambao unakuja, ni pande zote mbili. Nadhani kwa zamani Asia, nchi nyingi za Asia walikuwa na hii mentality kwamba Afrika ni bara la giza.
Okay.
So for these days, baada ya kuona kwamba Afrika pia kuna opportunities ambazo zinaweza zikasaidia nchi yetu, nao pia wanakuja. Ndio maana tunaona kuna Waindonesia wengi wanakuja. Kuna mkutano ulifanyika na ulikuwa ni unahusisha wafanyabiashara wa Indonesia na Tanzania. Sasa unaweza ukaimagine watu wamejuaje, kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wamejuaje kama kuna opportunities Indonesia.
Yeah.
Wamefanya na umehudhuriwa na rais. So naweza nika generalize kwamba kiujumla wote tuta benefit.
Okay.
Na opportunities zipo na hakutokuwa na ule mshangao kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tushaona kwenye internet. Na sasa hivi dunia inaenda kidijitali, so unaweza ukaona vitu kabla ya kwenda.
Oh, yeah. Kwa hiyo zile tofauti tulizonazo, kwa mfano dini, Wachina wanaabudu nini? Waindonesia wanaabudu nini? Wachina sijui kama wana Yesu. Waindonesia wanaye Yesu kweli? Wana taarifa zake?
Waindonesia 95% ni Waislamu.
Okay, kwa at least Muhammad yupo kule. Oh, tutaenda nao huku tunaye tunamuelewa. Upande huu mwingine mabudha, sisi hatuna mabudha sana.
Sisi hatuna mabudha na kule ni hizo 5% ndo dini zilizobaki sasa.
Okay.
Kama ni Christians, kama ni Buddhism ambayo imetoka China ikaingia kwa means kuna Wachina ambao wanaishi Indonesia, ni hizo 5%.
Okay. Hivi umewahi kuchunguza kidogo kuhusiana na Budha?
Sio sana, kwa sababu chuo nilichokuwa nasoma mimi kuna chuo cha pembeni ambacho kina makanisa ya aina zote. Kwa hiyo mpaka Buddhism iko.
Okay.
So tukawa tunashangaa kwamba vipi, yani inakuwaje na watu wakienda kusali huku wanafanyaje, lakini ukizoea inakuwa kawaida.
Mbudha yukoje? Mtu ambaye anaabudu Budha anaamini nini? Ulivyomuelewa yeyote ambaye unamfahamu ni wa dini hiyo, tofauti yake na sisi Waislamu na Wakristo.
Hawana utofauti, maana kama ni Mungu wako naye ana Mungu wake vile vile.
Okay.
Kwa hiyo kama ambavyo unamheshimu na kumwabudu Mungu wako, na yeye ndo anamheshimu na kumwabudu Mungu wake vile vile.
Ukikaa katikati ya mstari unasoma nini? Baada ya kuona dini zote umeshaziona, umeenda Asia, umeona watu wanachoabudu and everything. When it comes to imani, umeconclude nini?
When it comes to imani ni kwamba kila mtu aabudu anachoona yeye ni bora na kinamsaidia.
Okay, so Peace bana, unarudi tena Indonesia. Nimeshukuru kwamba tumekutana hapa face to face, tunafanya hii interview hivi na unarudi, kuna issue ambayo unaenda kutupa ya Twende Tour International. By the way, tunaizindua rasmi Twende Tour International na kwa upande wa mashariki ya mbali, sijui kwa nini upendagi nipaite mashariki ya mbali, utakuwepo wewe. Nini ambacho unahisi unaweza kuexplore kule ambacho Watanzania wanaweza tukashare nao na Waafrika Mashariki kwa ujumla?
Mimi nadhani kila kitu ni cha kuexplore.
Oh yeah?
Hata kama unaishi Dar, ukienda Karagwe kuna vitu ambavyo uta explore.
Definitely.
Ukienda Arusha kuna vitu ukienda Mbeya, kwa kila sehemu kuna kuwa na vile vitu vya kuexplore.
Yeah.
Kwanza safari tu ya kutoka Tanzania mpaka Indonesia na hesabu.
Yeah. Naomba turekodie kwa kweli, hiyo flight tutaipata. Itaanza hiyo.
Yeah. Kwa hiyo iko ni kitu cha kwanza, lakini utaratibu wa migration kwamba kule huwa wanafanya nini kwa wageni wanaofika, kuna visa on arrival zile huwa wanafanyaje? Je, ukiwa na electronic visas huwa wanafanyaje? Means kuna utaratibu wa kila mwenye visa ya aina hiyo au ya aina yake.
Okay.
So tutaanzia hapo, lakini pia tutakuja kuona maisha yao, Masaki yao ya Indonesia ikoje.
True story.
Yeah. Lakini pia tuseme Mbagala yao, je, wana Mbagala yao au wao ni Masaki tu?
Okay.
So ni vitu vingi ambavyo tutakuja kuonyesha.
Indonesia ni nchi tajiri by the way. Kuliko sisi.
Ipo kwenye G20.
Ah, kwenye G20. Hey, just imagine. Natamani kuiona Mbagala yao.
So So tutaona kila kitu.
Oh yeah, na ni watu wa nature pia sana.
Yeah.
Oh yeah. Hebu tuambie, wewe ni issue ya visa kwa haraka haraka, experience ya kwenda Indonesia, kwa sababu Marekani tunajua uwaga ni ngumu. Yaani unaweza ukaona nini na wakakunyima.
Yeah.
Ikoje utaratibu wao?
Ninaweza kusema ni mrahisi kulinganisha na Marekani kwa sababu wanahitaji watu waje kujifunza utamaduni wao.
No?
So kukupa visa ni rahisi, kukupa visa tourism visas na hizo zingine ni rahisi sana. Kupata uraia wa kule ndo mgumu. Unaweza ukaishi miaka hata 20 bila uraia kule.
Okay.
Ila kuja na kuondoka ni rahisi sana kwa sababu wanahitaji watu waje kujifunza utamaduni, waje kujifunza lugha yao, warudi tena nchini kwao ili wakaeneze ule utamaduni.
Okay, kwa hiyo kupata nani ndio ngumu. Hivi safari ikoje? Kutoka hapo unapita nchi ngapi? Tupeleke kidogo. Ndio kutuonyesha kwa picha. Baadaye tutaweka hizo picha kwa kuonyesha. Unatoka hapa airport Tanzania? Unapanda ndege ya wapi?
Inategemea na airline unayoitumia.
Okay.
Mfano mimi napenda kutumia Ethiopian kwa sababu ya kgs.
Ah, okay.
Ukitumia Emirates, ukitumia ndege zingine, kgs zao ni 28 mpaka 24.
Unamaanisha nini?
I mean ule mzigo ambao
Raia wa kawaida? Ah, kilogram. Ndio unamaanisha kgs. Bwana jamani ya kgs.
kilogram, mzigo mzima.
KGs. Watu wa kusafiri na ndege. Sisi tunasafiri na mabasi ya Mbagala. Oh yeah.
Mfano tuseme unataka kwenda Ruvuma huko. Watasema labda njoo na mabegi mawili, kila begi liwe na kilo 5. Ukitumia basi la aina fulani. Lakini ukitumia basi la aina fulani ukiwa na mabegi mawili, kila begi liwe na maybe kilo 10.
Okay, kwa hiyo Ethiopian wenyewe ni iko at least unaweza kubeba mzigo mkubwa mkubwa.
Naweza kusema ni cheap. Yeah, naweza nikasema ni cheap na unaweza kubeba mzigo mkubwa kilo 46 kulinganisha na ndege zingine.
Oh, 46. Wow. So inakuwa ni mnanyosha to Kenya then somewhere au mnatoka hapa direct to some ni nchi gani mnaenda kutoa kabla ya kwenda Indonesia?
Okay. Kuna routes mbili ukiwa unatumia Ethiopian. Kuna kutoka hapa mpaka Malawi, then unaunganisha Addis Ababa, Lilongwe.
Okay. Lilongwe. Lilongwe na
Na hii route ndo nimekuja nayo.
Malawi then?
Malawi then Addis Ababa, Ethiopia.
Ethiopia, okay. Nimejua Lilongwe tu Indonesia. Lakini unajua tunakosa direct route alafu Malawi wanaye.
Hapana. Hapana.
Tungeandamana.
To Addis Ababa, then Addis Ababa to Bangkok, Bangkok to Indonesia.
Ah, unapita nchi nyingi. Ukitumia Emirate?
Ukitumia Emirates pia unapita huko. Kwa route za Ethiopia, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ya Dar to Addis Ababa ambayo ni smooth.
Oh yeah. Addis Ababa Ethiopia then?
Bangkok. Ila Bangkok hamna transit. Ni unakaa kwenye ndege, abiria wengine wanaingia then Indonesia.
Okay, kwa hiyo ubadilishi ndege.
Au badilishi ndege.
Lakini huku kwingine kote unabadilisha ndege.
Hapana.
Sababu imeizungumza kama ni special case kwamba ubadilishi ndege.
Ubadilishi ndege kwa maana ya kuna stops ambazo unakuta, mfano kama ni stop ya nchini, kuna baadhi ya mashirika ambayo wanabadilisha ndege, labda ni Boeing namba hii hapa, utatoka kwenye Boeing hii, namba hii hapa, utaingia kwenye ndege nyingine ambayo labda ina route ya huko kwa siku hiyo.
Ah, okay. Kwa hiyo ukishavuka kwenye hizo nchi, kuna feeling kwenye hizo nchi unazo waga mnabaki tu kwenye viwanja vya ndege au kuna room ambao unaweza ukatoka hata ukazurura zurura ukaona Bangkok wale?
Inategemea kama nchi yenu, mimi ni Mtanzania, kama nchi ambayo tunaenda ku transit inaruhusu Watanzania kuingia kwenye nchi hiyo bila visa, unaweza ukatoka nje ya airport. Lakini kama hairuhusu utabaki ndani ya airport. Ngoja nikupe scenario iliyonikuta.
Okay.
Kipindi nakuja nikapata hizi tu app, nimeingia kwenye app, nime book flight ya kupita India.
Okay.
Kumbe Watanzania haturuhusiwi kupita India bila visa. I mean, Mtanzania kwenda India lazima uwe na visa.
Na visa. Sijui kwa nini wakati ni ndugu zetu wa muda mrefu. Wapo Kariakoo pale.
Sikuwa najua hiyo.
Ehe.
So nimejiandaa fresh, nimefika airport na tiketi yangu hii hapa, nawapa airline, wanasema passport yako, mimi Mtanzania. Wanasema hii hauwezi kwenda, huna visa.
Okay. Kwa nifanyaje?
Huwezi ku transit. Waka cancel. So ikabidi ni book tena upya na ile refund kwa nani app nilokuwa naitumia, wakasema tunakupa 20% tu ya So unaweza ukaangalia nauli ya kutoka Indonesia to Tanzania, then wakurefund 20%.
Nitaje kwanza ni shilingi ngapi? Please nitaje.
Hapana.
Inafika milioni 1?
Na zaidi.
Milioni 2?
Na zaidi.
Zaidi ya milioni 5.
Na unaweza ukaingia kwenye nini ukasearch nauli ya kutoka Indonesia to
Ah, wewe tutajie bana. Mpesa nataka kutuzungusha bana. Nauli ya Tanzania to Indonesia ni shilingi ngapi?
Kwa ile ilikuwa ni milioni 15 ya Kiindonesia.
What, milioni 15 nauli ambayo Tanzania shilingi ngapi?
Ya Kiindonesia, I mean. So tunaweza tukachange. Kwa Tanzania inaweza kuwa milioni 2.
Oh, okay. Ngoja kwanza. Indonesia pesa yao iko chini kuliko sisi na wana uchumi mkubwa. How is it possible?
It's possible.
Kwa hiyo ukienda buku 10 ya bongo unabadilishiwa hela
Unabadilishiwa inakuwa kwenye 40,000 hivi.
za kule. Na feeling ya hiyo 40,000 na feel kama hii 10,000 ya huko au
Hapana. Kule pia, yani jinsi hela ilivyo chini, gharama za maisha ziko juu kiasi.
Okay. Kwa hiyo wauni wakakurudishia nani asilimia 20 tu ya nauli yako.
Nilipewa laki kitu kama mbili hivi. 200,000 au 150,000.
Na it's okay, ndio sheria inavyosema.
Yani huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe ndo umebook flight bila kuangalia kama nchi yako inaruhusiwa kuingia katika nchi hiyo bila visa.
Kwa hiyo nadhani issue ya kujifunza hapa ni kwamba hata zile, lakini si ulikuwa utoki nje ya airport?
Utoke nje ya airport, lakini migration ya kule walisema hapana, haiwezekani.
Serious, hata airport tu. Na sisi tumewapa nyumba Kariakoo. Anyway, so Peace, shukran sana kwa muda wako na nikukaribisha sana madini.com. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka niongee na wewe ni hiyo the fact kwamba wataanza kukuona kwenye account zetu za madini.com, tutakuwa tunasikika pia kwenye Twende Tour International. Utakuwa unatuletea umbea pia wa kule na everything kuhusiana na Indonesia. So unaondoka Jumatatu kurudi tena Tanzania?
Kurudi tena tuseme ni Mungu akipenda.
Yeah.
Maana unaweza ukasema baada ya mwaka mmoja Mungu akapenda urudi baada ya miezi 6.
Yeah.
Kwa itategemea.
Na tumefungua balozi kule by the way.
Yeah, tumefungua ubalozi na mimi ndo nilikuwa secretary wa Watanzania wanaoishi kule.
Bana, kumbe tuko na secretary wa Watanzania waishio mashariki ya mbali mstaafu.
Nilikuwa mstaafu.
Okay, kazi yenu ilikuwa ni nini? Kuna jamii kubwa hivyo Watanzania, sababu niliongea na mmoja bali na wewe ulinipa yule brother.
Yeah.
Tuko wengi hivyo mpaka niliona ubalozi umefunguliwa.
Yeah, tuko wengi kwa kiasi chake kwa sababu sasa hivi Tanzania ndo ipo inajipanua na Indonesia pia inajipanua. So tukiangalia Indonesia ndo ilikuwa na ubalozi nchini Tanzania, lakini nchini Tanzania hatukuwa na ubalozi nchini Indonesia.
Okay.
So I think kuna investments ambazo zinataka kufanyika ambazo ni bora zaidi kukiwepo na ubalozi kwa ajili ya connection na communication.
Okay. Yeah, kwa hiyo unajiona unaweza ukaishi hivi labda Indonesia, kwa maana tukufanye mtu atwende tu wa kudumu Indonesia, alafu pia tukupe kwamba wewe ndio link ya Watanzania wanataka kwenda mashariki ya mbali. Unaonaje hiyo idea?
Yeah, kwa sababu naipenda sana nchi yangu na napenda wengi tusafiri.
Una mpango wa kuishi kule muda mrefu ukipata mchongo wa kukuweka kule mazima?
Yeah, wote tupo hapa kwa ajili ya michongo, tupo hapa kwa ajili ya kuitangaza nchi kama utapata nafasi hiyo.
Okay.
So sioni kama ni shida nikipata fursa hiyo.
Do's and don't ukidate ya mwisho. Do's and don't ukidate Muindonesia.
Usiwe mkali, acha ule ubaba wa Kiafrika. Ule Uafrika ule, achana nao.
Kwa nini?
Kuwa mpole.
Wamenyooka au hawataki tu ukali?
Wamenyooka na they are so humble.
Na wa kiume ukimdate usiwe mkali pia kama hivyo hivyo.
Yeah, wote. Ni ngumu sana, ni ngumu, sijakutana na Muindonesia wa kiume anamdate Mwafrika. Ni ngumu. Sijajua kwa nini. Hilo swali sijajua jibu lake.
Wewe hujawapiga sound?
Hapana.
Kwa nini hawavutii?
Wanavutia, kila mtu ana mzuri wake machoni pake, lakini kwangu mimi bado. Tumwombe Mungu inshallah.
Thank you so much. Karibu sana madini.com.
Shukrani.
Nimeipenda hiyo. Kumbe nao umevaa hizi.
Hii lazima.
Okay.
Mkikutana na Watanzania hata bila kuongea ukishaona hiyo unajua.
Wow. Yeah, mimi nitakuja kuifanyia hiyo alama ya madini.com pia.
Huyu Mkenya.
Mimi nimevaa hizi tatu sababu ndio sehemu ambayo madini.com inasikika Afrika Mashariki. Tanzania, Kenya na Uganda.
Na Uganda.
So tumekamilisha hivyo Live na Gee, na huu ni mwanzo tu, utakuwa unamsikia Peace hapa kwa muda mrefu sana kwenye Twende Tour International. Najua Tanzania unamsikia Naomi Kim. Kwa hiyo hii ni mashariki ya mbali, labda Marekani tutakuwa na mtu, labda I mean Asia ni kubwa pia, you never know, tukasikia China tuna mtu pia. Kuna watu Ulaya ya Mashariki na Ulaya ya Magharibi pia, tuna sehemu nyingi ambazo tutaanza kuzifanya hizi. Kwa hiyo kwa upande huu wa mashariki ya mbali, I say hivi ukiwa Peace, I say kila sana nataka kumaliza, lakini la mwisho, ukiwa pale Indonesia una access ya kwenda wapi? Kwa sababu ukiwa nchi ya Ulaya una uwezo wa kwenda nchi
Unaweza kwenda Singapore na Malaysia.
Singapore, Malaysia.
Hizo ndo rahisi.
Wow. Basi usishangae siku moja tukapata pia kutoka Singapore na Malaysia.
Na Malaysia.
Thank you so much.